Kuweka jengo hili wakfu, lakini kabla na awali ya yote, naomba Bishop kutoka Uganda aweze kuendesha kile kitendo cha kukata umeme
Commission it and dedicate it before the Almighty God
ili kuliweka wakfu mbele za Mungu mwenye enzi
to the glory of His work
kwa ajili ya utukufu wa kazi yake
in the name of our Lord Jesus Christ.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I'm therefore going to ask all of us,
Napenda kuwauliza ninyi nyote,
before we go to the door,
kabla hatujaenda katika lile lango, tunakwenda kuinua mikono yetu
we are going to raise our hands and we are going to pray over this building.
na tunakwenda kuomba kwa ajili ya jengo hili,
And I know we are going to pray to prayer.
na naamini ya kwamba tunakwenda kuomba maombi mazuri.
Can you pray right from your heart?
Je, unaweza ukaomba kutoka kwenye moyo wako?
Can you raise our hands over there?
Je, hebu elekeza mkono wako mahali pale, alafu tuombe.
And let's pray. Raise. Father, we come to you right now in the name of Jesus Christ.
Baba, tunakuja mbele zako wakati huu.
Thank you for this building.
Asante
The money,
kwa ajili ya fedha, asante kwa hekima,
the wisdom. It is at this state today
kwa ajili ya hali ya hatua hii ambayo imefikia, na kwa ajili ya kazi yako tayari.
and ready for your work. We are saying thank you, Lord,
Tunasema asante Bwana
because it is at this far.
kwa sababu hii ni kazi yako, kwamba Bwana uko mahali hapa na tayari kwa ajili kwamba uko mahali hapa leo.
It has reached here and is ready for your use today. In the name of Jesus Christ, we pray.
Na Ni wewe, ni Mungu wetu, unayeweza.
Amen.
Wewe, wewe Mungu wangu, wewe, wewe Karibu.
Almighty God,
Mungu mkuu,
at the door of this building,
katika lango hili la hili jengo, hili cha jengo hili kwa katika ukamilifu wake, na sasa
we want to thank you of completion. And now, it is being in the suitable state of use.
na kwa ajili ya matumizi ya jengo hili,
Now that it's in the suitable state of use,
na sasa kwa sababu imefikia kiwango cha kutumika
upon the powers conferred upon me as the minister of God,
kupitia mikono ya Mungu,
I therefore dedicate this building to you
na kuomba Bwana uwe katika jengo hili
for the entire use of your work.
kwa ajili ya kazi yako ya sasa na baadaye, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and all people say, Amen.
Mkuu.
As we open the door,
Tunavyokwenda kufungua lango hili, tunaweka jengo hili wakfu kwako,
I dedicate this building to you and to be now declared open
na sasa tunatangaza kufunguliwa
in the name of the Father,
na wakati tumegusa kuta, baadaye wote tutasema amen.
You will be reading and giving us the time to say amen.
Tutaomba kupitia katika maombi haya ya kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 27.
As we read,
Wakati tukiendelea kuyaomba haya maombi, kuna eneo utafikia utasema amen.
As we keep on reading and reading until we go, it will go up to 54.
Yaani tutakwenda mpaka mstari wa 54.
The word of God was read from sunrise up to sunset. It's not going to take us a long time because now, can we touch the walls? Can we touch the chairs?
Hebu gusa mahali hapa na kulikiri jina lako, pia wakiziacha dhambi zao, unapowarudi tafadhali uwasikie kutoka huko mbinguni na usamehe dhambi za watumishi wako katika nchi uliowapa babu zetu. Hebu sema amen. Amen. Vivyo hivyo wakati mgeni asiye mmoja wa watu wako Israeli akija kutoka nchi ya mbali kwa ajili ya jina lako, maana watu wa mataifa mengine watasikia sifa, na umjalie huyo mgeni yote atakayokuomba, kusudi watu wote ulimwenguni wapate kujua jina lako zao, ili nao wapate kuwahurumia, maana ni watu wako na ni mali yako, watu ambao uliwatoa Misri kutoka katika tanuru ya chuma.
Na watu wote waseme amen.
Pray that prayer, he blessed the congregation.
Yaani baada ya maombi yale yaliyoombwa, basi hapa tunaona ya kwamba Mfalme Suleiman alibariki mkutano.
Now your one hand is going to remain holding the wall and one hand is going to be raised on the lifted to God.
Mkono mmoja ushike ukuta au kiti, na Bishop Moto atakwenda kubariki mkutano.
Baba yetu Mungu mwenye uweza,
Yes, Jesus.
ninajua ya kwamba nyumba hili limeitwa kwa jina lako, ili watu wako wakuabudu wakiwa humu ndani, ukakutane na mahitaji na haja za waweka wote mikononi mwako kwa sababu ya uweza wako mkuu na nguvu zako za ajabu. Naomba ukawabariki wakubwa kwa wadogo, bariki ndani ya mioyo ya watu wako. Hebu waendeshe, maana nyumba hii ni mfano wa wewe kukaa ndani ya mioyo yao. Wasaidie na kuwabariki watoto wako. Baba yetu, ninakuita kwa ajili ya jengo hili ambayo ni nguvu ya watu wako pia. Jengo hili likadumu kuitwa kanisa lako, mahali popote pale pakajulikana, na jengo hili liwe kimbilio kwa walio nje, wanapokutana na majaribu na makwazo mengi, wakiingia nyumbani mwako waweze kupata uponyaji. Maana Bwana utawaonekania watu wako, maana wewe ni Mungu ambaye yupo.
Rish.
Umetupa wenyewe, hatujiwezi Bwana wetu, ila kwa wewe ukiwa katikati yetu, hapo ndio mahali tunakamilika.
Haleluya. Ndio Bwana. Kweli.
Asante Bwana, uwe pamoja nasi siku zote za maisha yetu, na katika ibada hii na mambo mengi yatakayoendelea ndani ya nyumba hii.
Inua mikono yetu tuseme ni Bwana. Umefanya sema ni Bwana. Inua mikono yako usema ni Bwana. Tuinue mikono wote tuseme ni Bwana.
Chukua heshima hii kumkabidhi Askofu Sumbe aje hapa ili atuletee wageni
Wetu askofu wetu mkuu, ni nafasi nzuri ya kuwatambulisha watumishi wa Mungu na viongozi wetu mbalimbali. Tunao maaskofu wetu wakuu wanaotoka, watumishi wa Mungu kutoka Mombasa, tunao askofu kutoka mkoa wa Manyara na watumishi mbalimbali sasa wanapokwenda kujitambulisha. Amen. Amen. Labda ningeanza kanisa la Injili ya Neema Tanzania.
kabisa. Nilikuwa hapa mwaka jana.
It is the special love of God from Bishop.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenzako mwambie tuko kwa sherehe. Mwambie tumetoka mbali.
Lazima niende nishuhudie kile utafanya kule. Nikasema ya kwamba mtoto wangu, kuna kijana yangu hapa ambao nilisema ya kwamba lazima tuje naye. Watu hawakukuwa na furaha, hata watoto waliobaki hawakukuwa na furaha ili nipate kuja, lakini nilisema ya kwamba nitaenda na Mungu atajionyesha hivi. Sasa hivi nimesimama, nitasema nini kwa ajili ya Mungu? Kama rafiki yangu askofu wa, kwa sababu Solomoni katika hotuba yake ilichukua masaa, alitukuza Mungu wa Israeli. Na mama nikaona, nikakumbuka kile alinifanyia, nilimwambia askofu wakati tulikuwa tunakuja. Haleluya.
Ni siku ambayo kwa kweli ni aina yake. Mungu wetu anatimiza ahadi zake ambazo alizifanya. Katika Biblia kuna neno linasema kwamba utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Na mara gani kusema hivi? Tulipokuwa tumeanzia kule chini, tulianza kujenga tukafika mahali kanisa likawa. Nashukuru kuwa sehemu ya mahali hapa na pia kuwa sehemu katika utumishi huu. Mungu awabariki sana. Kwa jina, kwa wale ambao wanifahamu, naitwa John Majo. Nakaa hapa Arusha. Kama unafahamu maeneo ya Sakina, basi ndiko kwetu huko. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Tumekuwa na mtumishi Sumbe kwa muda mrefu, na hata kanisa wale ambao wananifahamu, tumeanzia kitambo sana, wakati ambapo mlikuwa katika banda kama la chai maharagwe pale chini, tukavunja tukapanua panua tena zaidi.
Kwa heshima kubwa kabisa ametoka mbali baada ya tunaona yuko hapa. Tunaona pia viongozi wengine ambao walikuwa tumewalika, mtendaji wa kata wa sasa hivi na mbele za wa mashahidi wote hawa viongozi wetu, maaskofu.
Nataka nikwambie ninyi hapa mnaabudu katika falme yenye nguvu. Wewe ambaye huko ndani hapa sasa, ombeni sana. Mara mikakati anafanya. Tengeneza hiki anafanya.
Kana hata ni kwako pale mkawa mmekorofishana, ikatokea vurugu, mkakorofishana na mke wako, mkagombana, ikakana kuchukua maisha yenu. Umeelewana eh? Msiende kusema kwa sababu hii ni siri ya ofisi, lakini ninyi nataka niwaambie, kwa maana hakuna kitu kinachopatikana kirahisi, si ndio jamani? Tunahitaji kiwanja kwa ajili ya shule za watoto, kwa ajili ya huduma mbalimbali.
Kule nyuma, Bwana asifiwe.
Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu wote mlioko hapa, waheshimiwa wageni kutoka nchi ya Uganda, Kenya, waheshimiwa waumini wote wa kanisa hili, wageni wote waalikwa, Baba Askofu Sumbe, waimbaji wote, afisa utumishi halmashauri ya Arusha, mtendaji wetu wa kata, mtendaji wa kijiji, mama wa mtendaji wa kata, kwa heshima kubwa nasimama mbele yenu kutoa salamu kwa niaba yangu mimi binafsi, tukimtukuza Mungu kwa siku ya leo kwa kufanya miujiza na maajabu Na leo mko hapa na mna amani kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Mambo mazito, watu wengi walikuwa wakilia kwa ajili ya kanisa. Nakumbuka siku moja mchungaji aliandamana na jopo kubwa la wakina mama wa viongozi wa kanisa, wakaja nyumbani. Kwa kweli walikuja pale wamelia mno, wamelia mno machozi. Lakini nikawaambia neno moja, fanya 1, 2, 3, 4. Sasa basi mtaabudu kwenye ofisi yetu pale. Namshukuru sana mtendaji wa. Baadaye walipoabudu katika lile jengo, siku zikawa zinazidi kwenda. Kawaambia tulieni kwa sababu Mungu ana makusudi kule. Kwa kweli mchungaji alikuwepo na alishuhudia shetani alivyoinuka. Lakini na hakika Mungu aliweza kuwatuliza na tulifanikiwa katika mkutano ule. Nakumbuka mzee mmoja, baba yake na mwenyekiti, sitamsahau, Mungu amlaze huko mahali pema peponi. Alisema, nilisimama baada ya kuona sasa jaribio la kumpa Mungu eneo linashindwa, nikasema hivi, sasa tunakwenda kupiga kura. Wale ambao wanasema Mungu asipewe mali yake basi wanyooshe mikono. Lakini yule mzee kwa busara zake aliomba, mwenyekiti akampa, akasimama akasema hivi, hatutapiga kura maana sisi sio mashetani wa kumpigia Mungu kura. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampitia ule pewe eneo la kanisa. Basi baada ya hapo tuliendelea, na kwa kweli Mungu alifanya muujiza. Tukaja baada ya idhini ya ule mkutano, muhtasari wote ulipelekwa wilaya. Wakaja watu wa idara ya ardhi wakasema ile eneo mmejenga pembeni ya mto, kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1963 ya ardhi lazima mbomoe eneo hili ili muache mita 30. Wote vilivyojaza ulimwengu huu na sisi wote ni mali yake. Basi misukosuko ilipita, lakini misukosuko hiyo Mungu alikuwa akitumia mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba yeyote anayeinuka anatulizwa. Basi wapendwa, sitaki kutoa historia kubwa zaidi ya hapo, japo kuna mambo mengi ambayo mnafahamu ninyi ambayo sikuyasema, lakini Mungu kwa kupitia kwa watumishi wake ameweza kuhakikisha kwamba kanisa leo hili limesimama imara na tutakwenda kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2010. Lakini nataka kusema jambo moja. Mungu anasema hivi, nimekupa akili ili uweze kutambua jema na baya. Sasa ni kazi yako kubwa. Kumbuka, kuchagua kiongozi ni kuweka rehani maisha yako kwa muda wa miaka 5.
Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi ndio naitwa Mama Sumbe au Mama Mchungaji wa kanisa hili la mahali hapa. Mungu awabariki sana. Kwa jina naitwa Evaline Sumbe, nimeokoka na mpenda Yesu.
Asante mama. Nenda tu, unaweza kaenda tu. Mungu akubariki. Barikiwe mama. Mungu wa neema akubariki tu. Amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi.
Sifa kwa vyeo. Kweli ardhi ni ya Mungu, watu ni wa Mungu, mwisho Mungu ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Napenda kusoma neno fupi, kitabu cha Hesabu mlango ni wa 35 mstari wa 9, nitasoma mpaka mstari wa 12. Tunaposoma historia hii ya Biblia, kuna mahali watu wa Mungu wanakusanyika. Enzi ya Musa wakati ule ni kwenye hema. Wakati wa Ibrahimu kusudi ni watu wa Mungu wakae pale. Na nimesoma andiko hili kwa makusudi. Kwa nini kuwe na hiyo miji? Ni miji ya makimbilio. Kama ungeanzia mwanzo utaona wanaoamua wale watu wanaokimbilia pale au ni makuhani walioteuliwa kusimamia nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nataka niseme neno hili, katika miji ya makimbilio ambayo wamejenga, maana yake ni hivi: wakati mtu ametenda kosa, Kama ni kuua au kosa lolote likitokea, kuna ule mji umewekwa pale, na kwenye mji ule kuna madhabahu yamewekwa, na yule mtu lazima akimbilie mahali pale. Kwenye madhabahu yale kuna pembe zimewekwa. Mtu yule atakapokimbilia mahali pale, yule mhalifu aliyetenda kosa akishika pembe za madhabahu yale, wazee ndio wanamtoa pale, wanamsikiliza kwanza, tatizo gani limetokea, na hapo ndio mahali hukumu yake inafanywa. Tunajua ya kwamba tuna watu wengi duniani leo ambao wanafanya mambo mengi kwa kutokumjua Mungu, lakini nyumbani kwa Mungu ni mahali pa makimbilio. Hapa nyumbani kwa Mungu ni kama mji ule wa kukimbilia, ili tatizo hilo lisikilizwe, ili mtu huyu asiuawe tena kama hakutenda jambo kwa makusudi. Kwa hiyo kanisa la Yesu Kristo, jengo hili lina maana yake mahali hapa. Dunia inatesa, watu wanateswa ulimwenguni, wengine wanafanya makosa kwa kutokujua, lakini wanapojisalimisha kwa Yesu, hakimu mwenye haki, hapa ndipo wanaweza kupata uponyaji wao. Nyumbani kwa Mungu kila wakati ni mahali pa kukimbiliwa. Hata tunapoweka wazee wakfu hapa katika nyumba hii leo, tunajua ya kwamba hao ndio watakaokuwa wale wazee watakaoamua kwa haki ndani ya nyumba ya Mungu. Watakuwa faraja kwa wale waliovunjwa moyo, watakuwa faraja kwa wale walioonewa, watakuwa faraja kwa wale waliotoka duniani ili kujisalimisha mahali hapa. Tunapojifunza habari ya Bwana Yesu, wakati alipofikia umri wa miaka 12, alipoenda na wazae wake ndani ya hekalu, baba yake na mama walimtafuta siku tatu, lakini baadaye wakamkuta yuko hekaluni. Mama akamuuliza, mwanangu, mbona umetutendea hivi? Siku tatu hizi mimi na baba yako tunakutafuta. Yesu akajibu neno ya kwamba hamkujua ya kwamba imenipasa kuwepo ndani ya nyumba ya baba yangu. Aliwakuta wazee pale ndani ya ile nyumba, mahali ambapo matatizo ya watu yalitakiwa yatatuliwe. Yeye pia alikuwa hapo katikati ya hao makuhani, akiuliza maswali, akiongea nao. Biblia inasema ya kwamba majibu ya Yesu yalikuwa majibu ya ajabu yaliyokuwa yanawashangaza wakati bado akiwa na umri wa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu ni mahali, ni mji wa kimbilio. Unajua, nataka niwaambie neno hili. Jela halina ufumbuzi mkamilifu kwa ajili ya maisha ya binadamu. Anaweza akafungwa kwa ajili ya kuhalifu au amefanya uhalifu, anaweza akahukumiwa hata hukumu ya kifo, lakini bado jela halina ufumbuzi mkamilifu. Maana mara nyingi majambazi wanatoka gerezani wanarudia ujambazi. Lakini jengo hili linapokuwa hapa ni ule mfano wa nje unaoonekana ya kwamba Mungu anapatikana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wamejenga jengo hili, ingawa umepitia, Mungu yuko katikati ya wale kikundi ambacho kimekusanyika pamoja. Makanisa ni kipindi cha Agano Jipya, ndio sababu utakuta mikusanyiko inakusanyika na Mungu anaonekana pale.
Hata wakati fulani Bwana Yesu aliingia hekaluni, wakati nyumba ile ya baba yake imebadilishwa kuwa kama pango la wanyang'anyi, akachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia imempa Yesu sifa tatu. Kwanza, kwa ajili ya kuondoa dhambi anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini pia ikampa sifa ya pili, anaitwa mchungaji mwema. Lakini wakati ulipokuja wa kutaka kuwaelekeza wanadamu, alitaka ilipotokea sasa wanadamu hawana mwelekeo, alisimama kupambana na adui. Alisimama kama simba, akachukua kwanza, alipindua zile meza, baadaye akachukua kamba akaanza kuwachapa kwa kuwatoa nje. Maana nyumba ya Mungu inaitwa nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo yote yalihitajika ndani. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, ningelikuwa na mengi ya kuongea, lakini kwa maneno haya machache ninayo heshima ya kwamba wale ambao leo wanawekwa wakfu kwa ajili ya huduma wajue wajibu wao huu, kwamba wanapokuwepo ndani ya nyumba ya Mungu kwa nje, sisi viongozi ndio tunatakiwa kuwa nafasi ile ya kwanza ya kuwasaidia watu hao. Watakuwepo lakini Roho wa Bwana akiwa juu yetu, akiwa juu ya hao viongozi, lazima wale watu watakaokimbilia hapa, hapa pamefanyika mji wa kimbilio, hawatakosa thawabu yao. Lazima watatoka hapa wamefarijiwa, watatoka hapa wameponywa, watatoka hapa wakiwa na uwepo wa Mungu ukitembea pamoja nao. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya watumishi wa Mungu hao ambao tunakwenda kuwaweka wakfu. Nafikiri ni heshima pia nimrudishe tena askofu wetu mkuu.
Baadaye ingia kwa wahasibu kumshukuru sana Bishop Moto. Lazima tuyafanye kwa sababu ya Bwana. Amen. Karibu sana.
Askofu amefanya kazi nzuri, ameshughulika kuanzia asubuhi, kwa hivyo tumuongezee makofi. Mimi sina mambo mengi ya kusema, lakini inaendanga ikipanuka. Kanisa hili halitabaki hivyo mnavyoliona, litapanuka. Si ndio jamani? Amen. Haleluya. Anawahudumia, anatoka hapo akiwa amechoka, ajui afanye nini, lakini akapewa ushauri, na ulikuwa ushauri mzuri, na nadhani ndio amefikiria awe na hawa viongozi na kwa wakfu katika kanisa. Najua wametoka mbali na ushauri ambao alipewa awachague viongozi kujifunza na kufundishwa. Nimeona viongozi wengi wakisha kuwa viongozi wanakuwa wazembe. Dunia tunayoenda kule mbele ni dunia ambayo itawahitaji viongozi ambao wameelimika kiroho, kimwili, yani kimasomo ya kawaida na masomo ya kimungu. Sawa sawa, eh? Ndio na uwezo wa kusema hapa hapaendangi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo viongozi walitakiwa kuwa nalo ni Mungu. Wazee wanasisitizwa sana wawe wanyenyekevu sana, lakini sio kunyenyekea tena vile vile sana, kazi inaharibika, wewe tu unajifanya unanyenyekea. Nilikuwa naambia watu mahali fulani ambalo Mungu ameweka mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa ni wa thamani sana, ambao Mungu ameweka ama ataweka vitu mingine. Utaachana na biashara yako useme ninatenga lisaa hili kwa sababu ya wale watu ambao wamewekwa chini yangu. Kiongozi ni mtu ambaye anajitolea.
Sisi wana Grace Evangelical Church Tanzania tawawekea mikono sasa ili mtengwe katika ile huduma, karama za neema za Roho Mtakatifu ambazo zitawatosheleza katika huduma hii takatifu. Karibuni watumishi wa Mungu, karibuni mpige magoti, wale ambao mnaweza mkapiga magoti. Alafu naomba Bishop Kwale uombe kwa ajili ya tendo hili.
Okay. Can we spread our hands towards?
Hebu simameni juu,
We are praying.
tunakwenda kuomba.
Almighty God, we are standing before you to dedicate these elders.
Mungu mkuu, tunakuinua na kukutukuza wakati tunapokwenda kuwaweka wakfu hawa wazee.
When as Paul said that when you are found faithful, then you are fit for the place.
Mungu, umesema ya kwamba mtu akikutumikia kwa heshima yote, nawe utamheshimu.
That these ones have been faithful before you, serving you.
Hawa ndugu wamekuwa tayari kuwa waaminifu kwa kutumikia wewe.
We now want to dedicate them
Baba, sasa tunawaweka wakfu
to you as the elders of this church.
kwako wewe kwa ajili yao, ili wawe wazee katika kanisa hili,
In the name of the Father,
katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tunawaweka sasa wakfu
the Son, the Holy Spirit. In Jesus' name. We dedicate you now, the elders of this church.
kuwa wazee wa kanisa hili kuanzia leo na kuendelea.
From today forth, the Spirit of God be filled upon you.
Mungu na heshima kutoka kwa washirika
The reverence from the congregation that you will serve this congregation
kwamba utatumikia kusanyiko hili katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen. Amen. Mungu wa amani awabariki. Amen. Mungu awabariki. Okay, naomba mashemasi mje hapa haraka haraka.
When as Paul said that when you are found faithful, then you are fit for the place.
Mungu, umesema ya kwamba mtu akikutumikia kwa heshima yote, nawe utamheshimu.
That these ones have been faithful before you, serving you.
Hawa ndugu wamekuwa tayari kuwa waaminifu kwa kutumikia wewe.
We now want to dedicate them
Baba, sasa tunawaweka wakfu
in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tunawaweka sasa wakfu makati, ili utengwe kwa huduma ile ambayo Mungu amekuitia.
In Jesus' name. We dedicate you now, the
No, kwa katibu mkuu wa kanisa hili, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana hataifanya na moyo wa kujitolea, ataifanya kwa peleka kiwango kingine cha utumishi.
Yes. Tangu Agano la Kale kuna wahazini ambao walikuwa wanatunza kile kinachoingia nyumba ya Mungu, na sisi wana Grace Evangelical Church Tanzania tawawekea mikono leo ili mtengwe kwa huduma ile.
Kwako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya kazi hiyo. Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amen.
Sauti mtasikia yale ambayo wanaashiria kwa alama hizo.
Siku hii kufikia, nasi tunashangilia mema ametutendea. Mema tunamwombea, viziwi kututambua, sisi viziwi Sema Mungu tumekusikia. Watumishi wapo wengi, Arusha ni kubwa pia, mafundisho yapo mengi, yote wewe wayajua. Sumbe kwetu ni msingi, neno tu katufungulia. Sisi viziwi tunasema Mungu tumekusikia. Wapo wenye masikio bado hawajasikia, hapa lipo kimbilio yao wameshikilia. Bado wamo majaribu, jaribio, Mungu waonyesha njia. Sisi viziwi tunasema Mungu tumekusikia. Lugha yetu ya alama mingi tungesimulia, ila hapa tumekwama, mema tumeshuhudia. Ndugu mliosimama nyuma msijirudie, sisi viziwi tunasema Mungu tumekusikia.
Bishop Emmanuel,
Askofu Emmanuel,
Bishop Sumbe,
Askofu Sumbe,
I'm really humble.
ninanyenyekea
I also have my leader from Kenya.
pia na viongozi wetu kutoka Kenya.
I'm now 49 years, so next year I will be 50.
Kwa sasa nina miaka 49, yani mwaka ujao itakuwa 50.
But I'm still, when I was born is when he got saved. I should not be even be standing here to talk when these older men are here with me.
Kwa kweli kwa Uganda,
But I would have loved to come with my wife. She's a worker.
kwa kweli nilitamani kuja na mke wangu, ni ameajiriwa, kwa hivyo haikuwezekana.
So she could not come. She also sends you greetings.
Lakini
To switch off from the dedication of the building,
tumeshafanya mambo ya muhimu, tumeshaliweka wakfu jengo hili, lakini tunaendea jambo lingine la maana zaidi.
we are now going to see the importance of dedicating ourselves.
Lakini tunaenda kuangalia
It's an English word.
neno hili ni la Kiingereza,
It is the process whereby you come from just being a church attendant to become a member.
ni aina ya utendaji ambao unakuhamisha kutoka tu mshirika kuwa tu mjaji wa kanisa,
From being attendant to become now an active member.
kutoka tu katika kule magharibi, hasa Uingereza.
You realize that the religion came from the West.
Wengi wetu tunajua kwamba dini zilitokea kule magharibi miaka mingi iliyopita.
Many, many years, a lot of buildings were dedicated there, like the way we have done this one.
Majengo mengi yaliwekwa wakfu kule kama tulivyoweka hili.
Big cathedrals were dedicated those years.
Majumba makubwa yaliwekwa wakfu wakati miaka ile,
But because something missed,
lakini kwa sababu ya kukosa jambo fulani,
now those churches have become empty.
hivi sasa majengo yale yamekuwa ukiwa.
Actually, when you go to the Western world,
Hakika ukienda katika ule ulimwengu wa kimagharibi
you can find very powerful, beautiful looking cathedrals.
utayakuta majengo yanayovutia makubwa sana kule, lakini hamna watu mle.
But there are no people there now. Something missed.
Jambo fulani lilikosekana.
Because people focused at dedicating the building and they never concentrated with the dedication of the heart of the people who were supposed to be there.
Watu waliweka juhudi nyingi katika kuweka wakfu majengo, lakini sio roho zao.
And you know what the religious people thought, that by confirming and by just having their names in the cards, they were winning members.
Na watu wakadhani tu kwamba baada ya kusimikwa na majina yao kupata vile vyeti basi wamekuwa waumini.
So they have no revival began from the West, and now it has deteriorated.
Kumbuka uamsho ulianzia kule magharibi, lakini hivi sasa umedidimia.
Supposing the Lord does not come soon,
Je, ikiwa Yesu atakuja hivi karibuni au miaka 50 ijayo,
50 years to come, this church has been dedicated today.
ili jengo ambalo limewekwa wakfu leo,
In 50 years to come, in 50 years to come,
katika miaka 50 ijayo,
will it Run empty.
Je, litakuwa wazi, litakuwa tupu?
Because if deterioration becomes from the west, then it might also come here.
Ikiwa kule kudidimia ama kutoweka kulianzia magharibi, yamkini ukaja na huko hiyo hali.
So we can do this.
Inawezekana tusema tumeliweka wakfu jengo hili leo hapa.
So assimilation
Utendaji
is a process
ni aina ya utendaji,
where you come from just being an attendant.
Ni namna ya kutoka katika tu kuwa mtu wa kuja kanisani.
You get integrated.
Unawekwa, unatiwa nguvu nyingine.
You get incorporated.
Unaungamanishwa.
You get joined.
Unaungamanishwa.
You get linked.
No, unaungamanishwa tu.
You see, an attendant.
Unajua yule mtu anayekuja kanisani,
There are a lot of things around an attendant.
Unajua wanachama ni wengi tu.
They come as visitors.
Wanakuja tu kama wageni.
They come because some music, and they say, if I go to church there, I might marry one of them.
Wengine wameona tu mabinti wazuri, wavulana wazuri, ili wanadhani watapata wachumba pale, kuoa ama kuolewa.
But now for you, when you are seeing a church packed up like this, you said, oh, I have a big congregation.
Yamkini na mhubiri akaangalia, naona watu wako hivi, anasema basi mimi na kusanyiko kubwa.
That's why I want us to listen today.
Na hii ndio sababu ya huu unataka usikize leo.
A church will remain a church without these buildings are dedicated.
Unajua kanisa linabakia kanisa hata kama jengo lisingewekwa wakfu.
When people get assimilated,
Wakati watu wanapokuwa watendaji,
they come out from just being an attendant
wanapotoka kwenye ile sehemu ya kuhudhuria tu na kuwa watendaji kama wanachama.
to become members. Hallelujah.
Hallelujah.
That's what we want to talk today.
Na hili ndilo tutalizungumzia leo.
It is not enough to be an attendant.
Haitoshi tu sisi kuwa watu wanaotembelea, wanakuja kanisani.
Actually, the word attendant here means a part-timer.
Yaani mtu anayetembelea tu, huyu jamani, huyu ni mtu ambaye anapitisha wakati.
You just come here on Sundays.
Ni anayekuja tu kila Jumapili na unatoka.
And you go. Again you appear on Sunday.
Tena unaonekana Jumapili inayofuata.
You are not owned. No one owns you.
Na hakuna yoyote ambaye anakuona.
You don't belong there.
Yaani unaenda pale sio sehemu ya mali.
You are like a bird flying over the tree, sits there and flies away.
Ni sawa sawa na ndege anayetua juu ya mti hatimaye anapaa.
But the God of assimilation,
Lakini neno hili la utendaji,
that from your attending,
kwa kuja kwako
you should continue extending
unaendeleza
until you become an active church member.
mpaka unafikia kuwa ni mshirika mtendaji.
It is only a church member that will never get destroyed, even though this building is rooted out.
Ni mshirika tu yule ambaye ni mtendaji, ambaye hawezi kuharibiwa jengo hili likiharibiwa.
And I will tell you, church,
Na hebu niwaambie kanisa, kwa mtu ambaye hajajitolea.
I talked before the men of God were here.
Nazungumza mbele ya watumishi wa Mungu hapa.
When a person is not committed to the church,
Ikiwa mtu hajajitolea kanisani,
Pastor Bishop Sumbe now is here.
Bishop Sumbe yuko hapa.
But you will never disciple any person who's not committed here.
Lakini hawezi kumwangalia mtu ambaye hajajitolea hapa.
Because one time he might come and he wants someone to use someone here, and he finds no one there because you have just attendant, attendant, attendant.
Kwa sababu mtu aina hii siku moja yupo, siku nyingine ataondoka. Maana
Dedicate yourself because you are the most important person, not this building here.
vivyo hivyo kama tulivyoliweka jengo hili, wewe ni wa thamani sana, na ndio maana tunataka Kuna njia mbili ambazo zinatufanya kuwa watendaji.
Get assimilated. One is that one I told you, come because there's music.
Ya kwanza ni watu wanakuja kwa sababu kuna muziki.
Come here and now they have settled here. They come as visitors. Then one time they also get getting assimilated.
Aha, kuna watu ambao wanakuja, tunaita wale wakuja, wanakaa mahali hatimaye wanakuwa mahali pa.
They came when they are saved, of course.
Walikuja, hawa ni wale ambao wamekuja wakiwa wameokoka.
Now they also come and get assimilated. In case someone has come to Ngaramtoni from anywhere, you can also come and get assimilated here.
Ni kwa mfano mtu ametoka tu mahali pengine akiwa ameokoka, anakuja naishi hapa Ngaramtoni, hatimaye anakuwa sehemu ya kanisa la hapa.
There are also those people who should get assimilated. When they are ever backslidden and they return, they should get assimilated. When they are backslidden.
Kuna watu wengine ambao walikuwa wamerudi nyuma, baadaye wakarudi kwenye wokovu, nao tena wanakuwa watendaji.
So those are the two pools.
Kwa hivyo hizi ni njia mbili.
Never see attendance and you get impressed. Never see attendance, the big number, and you get impressed that I have a big church.
Usione tu kusanyiko kubwa la watu na ufurahie.
We have Kayanja in Uganda. Kayanja, Robert Kayanja.
Tuna mhubiri Robert Kayanja pale Uganda.
He's the only one now who has a big cathedral in Uganda.
Ni yeye ambaye ana jengo kubwa la watu wengi pale Uganda.
A big one. It seats 15,000 people.
Ambalo watu 6,000 wanakaa.
15,000.
Watu 15 wanakaa kwenye ibada.
Sit in Robert Kayanja's cathedral.
Ukikaa katika ule ukumbi wa pale kwa Robert Kayanja ni kubwa sana.
It is quite big. At one time he was posing at the pulpit like the one I'm preaching now.
Na siku moja alikuwa akijigamba kwenye madhabahu kama ninavyohubiri na
Do you know our church is the biggest in Uganda?
unajua kanisa letu ndio kubwa sana hapa Uganda.
We are growing.
Sisi tuna utukufu, tunakuwa.
And because he was seeing 15,000 people, he was seeing 15,000 people seated.
Na kwa sababu aliona watu 15,000 wamekaa kwenye viti,
Then God visited him in the night.
Mungu akamtembelea usiku.
He said, oh, you actually want to know that you have almost no people in your church?
Je, unataka kujua kwamba hauna mtu yoyote pale kanisani?
He said, what are you saying? I have 15,000 people.
Mungu unasema nini? Mimi na watu 15,000.
Then he said, you have only 5.
Mungu akamwambia unao watano.
Actually, even yourself, you may also not be there. Even you yourself Kayanja.
Anasema hata sasa na wewe mwenyewe haumo humo kati ya hao watano.
And Kayanja was shocked.
Naye Kayanja akashtuka, akashangaa, akaanza kulia
He came crying. And he cried like over the pulpit.
na akalia, akalilia ile madhabahu.
He said, God visited me in the morning, towards the morning.
Sema karibia asubuhi Mungu alinitembelea
And he told me that I don't have any person I should be proud of.
na Mungu akaniambia nisijivunie yoyote maana sina.
That there are only 5 people. He never showed him actually who are those people. But there are only 5 people out of all these people here.
Akasema kwamba kati ya watu 15,000 kuna watu watano, na tena Mungu hakumuonyesha ni nani.
And now the worst thing that even I'm not also included myself.
Na kibaya zaidi hata mimi ndani ya wale watano simo.
That's very, very unfortunate.
Kwa kweli ni bahati mbaya,
Very, very unfortunate.
ni mbaya zaidi.
How do you call the feathers of ants in Swahili? The feathers. Manyoya ya kumbe kumbe.
Manyoya
Yeah, manyoya ya kumbe kumbe.
ni zile mbawa za kumbe.
Mbawa. Yeah, I won't get that word properly.
Ni zile mbawa za.
So Kayanja was saying, oh, I've been pastoring people here.
Nasema mimi nimekuwa nikiwahudumia watu hapa.
I've been only pastoring the feather. And this can impress us all here.
Na hii inaweza kutufurahisha tu hapa sisi.
Bishop Sumbe,
Askofu Sumbe
are they Rioro Mabawa, or they are Christians, they are members of this church?
akasema, oh, wako hapa hawa ni washirika wa kanisa hili,
Are they? Because they can be here.
kwa sababu tu wako hapa.
Sorry, I don't want to abuse you, but you can check on yourself. What are you here? Are you an ant or you are just a feather?
Hebu ngoja niulize, na wewe ujiangalie ujiulize, hivi wewe uko hapa ni mbawa tu ama ni yule kumbikumbi mwenyewe?
Because it's not this building.
Kwa sababu sio hili jengo, ni wewe.
It is you. How you become a member here and how you stand makes you a little bit prouder.
Je, ni kwa namna ambayo wewe unakuwa mwanachama hapa ndio unatoka unaweza kujivunia huko nje.
Let's go back to the Bible.
Hebu turudi kwenye Biblia.
Assimilation began right from the time of Jesus Christ.
Utendaji huu ulianza kale kwenye kipindi cha Yesu.
You can realize that it is from attendance that you can win assimilants.
Maana pia ni kwa wale wanaokuja, kwa wageni tunapopata watendaji.
And because we have a short time, we shall not talk other things that can really lead into making attendance grow even bigger.
Kwa sababu ya muda sitaweza kuzungumzia mambo ambayo yanasababisha ule utendaji kuongezeka.
But we want to talk so much about seriousness of getting assimilated.
Lakini ningependa tuangalie ule umaana ama maana halisi ya kufanya mtu awe mtendaji.
From 12 Christ's members increased to 70.
Kutoka wale wanafunzi wa Yesu 12 mpaka 70.
Matthew 10, verse 1, they were 12.
Mathayo 10 mstari wa kwanza walikuwa 12. Baada
All the time spent.
yani ndani ya muda wote Yesu alioishi hapa duniani
It is only 120.
ni wanafunzi tu 120.
Can you imagine that?
Hebu fikiria hiyo.
Out of the multitude that followed Christ, moreover did the Lord Jesus Christ.
20 walikuwa wanafuata. Hebu muangalie Bwana wetu alivyo mkuu
With all hard working he did.
na utendaji wake mkuu aliofanya.
He prayed all the night.
Aliomba usiku kucha, alitenda muujiza, aliwabariki watu kwa vyakula,
He performed a miracle. He blessed people with food. But it could not be a big number.
lakini hakuweza kuwa na idadi kubwa, lakini aliwaacha tu watu 120.
He left only 120. I want to challenge some of us leaders,
Napenda kuwapa changamoto baadhi yetu viongozi,
because God is using us miraculously,
kwa sababu Mungu hututendea kimiujiza,
and because we are able to give relief to people,
na kama tunapata ile neema ya kutoa misaada kwa watu,
and because we pray and fast and we see people coming, then we become proud that, oh, we are growing.
yamkini kwa sababu tunapata neema ya kufunga na kuomba na watu wanaongezeka, tunaweza kusema sasa Unaongezeka.
You have never seen more people than Christ ever saw. And your has never been as big as that.
Wewe hujawahi kuwaona watu ambao Yesu aliwaona aliyekuwa nao katika makutano, lakini aliwaacha tu 120.
But he left only 120. Today, in case Bishop Sumbe leaves this church,
Leo yamkini labda Askofu Sumbe akiondoka katika kanisa hili,
how many are going to be actual members?
Je, ni watendaji wangapi wa shirika watakaobaki hapa?
That's a very big question.
Hili ni swali gumu.
Praise God very much.
Bwana Yesu asifiwe.
For Kayanja, 15,000 attendants, 5 members only.
Yaani kwa Kayanja watu 15,000 akaambiwa watu watano tu na yeye hayumo.
For Christ, thousands and thousands of attendants, only 120.
Kwa Yesu maelfu na maelfu, 120 tu ndio waliobaki.
What about you here?
Je, wewe uliye hapa?
Maybe there may not be any member here.
Inawezekana hata wewe si Inawezekana hata sio mshirika wa hapa.
Maybe. And this number increased.
Na kama namba ikiongezeka katika Matendo ya Mitume mlango wa 2,
In Acts of Apostles, chapter 2, the membership increased to 3,000.
Idadi ile ikaongezeka mpaka 300.
Chapter 5, Acts of Apostles. Together with the Charismatics, we are 1 million.
Yaani pamoja na wale wa Karismatiki wa Kristo,
There is no time. This is the teaching. Keen attendance
kuwa mhudhuriaji mzuri
in every Sunday services.
Katika ibada zote za.
On the same point, you also must be a regular participant in other church activities and programs.
Jambo lingine ni katika matukio yote ya kanisa sharti ujihudhurishe.
And let me clarify something here. Let me clarify something.
Hebu nielezee jambo hapa.
You can be so keen in attending on Sundays,
Unaweza kuwa ni mhudhuriaji mzuri wa kila Jumapili,
but you are not regular in other Sunday activities and programs.
Lakini kwenye mahudhurio na vipindi vingine vya Jumapili wewe hapo hauhusiki.
You see, something's wrong.
Kuna kitu ambacho ni kibaya.
You only come on Sundays, but you are not regular.
Unakuja kanisani lakini hupatikani kwenye vipindi.
So, for you to begin seeing that you are becoming a member of this church,
ili ujione wewe ni mshirika wa kanisa hili,
be dedicated on your Sunday services.
Jitolee katika ibada zenu za Jumatatu za Jumapili.
Be committed to your Sunday services.
Jitoe kamili katika ibada za kila Jumapili.
Also become regular in other Sunday activities. I mean other weekly activities.
Pia hakikisha ikiwepo kuna vipindi vya kufunga na kuomba katikati ya wiki.
Are you there?
Uko pale.
Whatever program.
Utaratibu wowote.
That's point number 1.
Hii ni point number 1.
Which shows that you are getting assimilated in the church.
Hii inaonyesha wewe ni mtendaji ama mshirika mwaminifu kanisani.
But here is the person.
Lakini hapa kuna ndugu huyu.
He has come this Sunday.
Amekuja Jumapili.
He has taken 3 Sundays not coming.
Alafu anatoweka baada ya Jumapili tatu tena.
And he still claims to be a member of that church.
Alafu anasema mimi bado ni mshirika.
A very big lie.
Huo ni uongo mkubwa.
Let me give you some highlights.
Hebu ngoja nielezee kitu fulani hapa.
What is the regular attendance?
Je, huyu anayehudhuria mara kwa mara?
It may not mean that you should be there ever.
Hii haimaanishi kwamba lazima kila siku uwepo.
One important thing about regular attendance,
Tunapozungumza kuhudhuria kwa mara kwa mara, hata kama haupo,
even though you may not be there, inform.
Toa taarifa.
Inform your leaders.
Ama wape taarifa
Let your leaders know that you have gone somewhere.
Waache viongozi wako wajue umeenda mahali fulani.
You will become an attendant in what they call it, what the meeting people say. I charge you. You have phones.
Na leo hii bwana niwape changamoto mnasi.
If you are the member of this church here, if you're a member here, and you are not going to be there, pick a phone, call your leader,
Ikiwa wewe ni mshirika na unajua hautakuwepo, chukua simu yako, mwite, mpigie kiongozi wako, Mwambie unakwenda.
let him know. You will show yourself that you are dedicated to that church.
Itaonyesha moyo wako kujitolea katika kanisa lile.
Now, if you have to be there, actually the point here is, if there is no any genuine reason why you should not attend the Sunday service,
Sasa ikiwa utakuwa pale, lakini hapa point ikiwa hauna sababu yoyote ya kimsingi ya kutokuhudhuria ibada Jumapili,
then you must be there.
Ninazungumzia sababu zilizo na za muhimu
which can make you not go to church,
ambazo zinaweza kutufanya tusiende kanisani.
One time,
Wakati mmoja,
one of our members,
mshirika wetu mmoja,
I said, why did you come to church today?
Nikamuuliza, kwa nini hukuja kanisani leo?
Was so annoyed.
Unajua nilikuwa nimekasirika.
My wife ironed my shirt badly. There was another line here, so I refused to come to the church.
Mke wangu alipopiga shati langu pasi aliweka mstari hapa, kwa hivyo nikaamua nisije kanisani.
Zilikuwa mistari viwili.
Mke wangu alipopiga lile suruali akaweka mistari miwili kwenye suruali.
Now, is that a genuine reason why you should not go to the church?
Hiyo huyu mhudhuriaji hujali muda wa kufika kwenye ibada.
A assimilated member
Mshirika mtendaji
will never come to church at 11 if it was supposed to start at 8.
Haji saa 5 kama ibada ilikuwa inaanza saa 2.
You are not a serious member of that church.
Huyu anayekuja saa 5 anatakana saa 2, akija saa 5 inamaanisha yeye si mshirika mzuri.
If you have to attend that church and you're a member there,
Ikiwa wewe ni mshirika mahali pale kanisani, Pia nayo inaenda na kutunza wakati.
it goes with the timekeeping. I want to tell you, when you come to church and the praise and worship is over, you have missed the service.
Hebu niwaambie hili. Unapokuja na kukuta kipindi cha sifa na kuabudu kimeisha, na kuambia umepitwa na ibada.
So you have to keep time if you have purpose to go to the church.
Kwa hivyo ni wajibu wako kutunza ule muda ikiwa unaenda ibadani.
That is all building up what we call as you to get assimilated into it.
Na ni vyema tukaiumba ama tukaifanya ikue ndani yetu, kwa sababu unatakana kuwa mtendaji.
Point number 2.
Ya pili, Tumemaliza ile ya kwanza.
We are through number 1. You must be keen in your attendance on Sunday.
Lazima uwe mhudhuriaji mzuri kila Jumapili.
And you must be regular
Na pia uwe ni wa kila mara Na katika matukio mengine yote.
in other activities. Number 2, you must at least know other 7 people very well.
La pili, Ni muhimu ukawajue watu wengine 7 kwa kina.
And you must know your pastor's name very well.
Na pia ni vizuri ulijue jina la mchungaji wako vyema.
You must know your pastor's wife's name very well.
Pia ni vizuri ukajua jina la mke wa mchungaji wako.
It is so interesting.
Unajua ni jambo linalofurahisha.
People claim to be in a church.
Watu wanasema sisi ni washirika hapa.
And you say, what is your pastor's name?
Na ukimuuliza jina la mchungaji wako nani?
And Pastor, you have to understand, because we cannot talk about giving now in detail.
Lakini pia ningependa uelewe, japo hatutazungumzia utoaji kwa kina.
Every time we give, we are worshiping God.
Kila mara tunapotoa huwa malimbuko,
Thanksgiving,
sadaka za shukrani, fungu la kumi, Ni matoleo ya mara kwa mara.
a tithe, regular offering. But sometimes, you have given God a tithe and you say now there's nothing again you should give to him.
Lakini wakati mwingine Mtu akitoa fungu la kumi sema hizo sadaka zingine sitoi.
You have given an offering, you have not given to him the other part.
Wakati mwingine ukitoa sadaka utoi hiyo nyingine.
Not effective in giving.
Huu sio utoaji ulio kamili.
Have you given your first fruit?
Je, umetoa malimbuko yako?
Have you given your thanksgiving?
Je, umempa Mungu sadaka shukrani?
Have you given your regular offering?
Je, umempa Mungu sadaka za tambulisha na malengo ama maono ya kanisa lile? Kanisa lina mwelekeo upi?
You don't know what is the church driving into.
Haujui kanisa linaelekea wapi.
Every time your pastor stands here, he must be telling you what you are driving.
Mara nyingi mchungaji anaposimama hapa, mara nyingi hutoa mwongozo ama mwelekeo.
He might say this year we want to have 300 people again increasing this church. That is the goal. Are you identified with that goal?
Anaweza kusimama akasema mwaka huu tuna mpango wa watu 300 kuongezeka.
Goal for that church.
Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba je, wewe unaambatana na yale maono ya kanisa?
I want us, because our time is short, I'm hurrying quickly. But at least take those points and you, one time God can help you to go into the detail.
Chukua pointi hizo na naamini kabisa Bwana atakusaidia.
Number 6.
Na sita.
For you to become assimilated there, you must take official and public step of the old declaration that you are a member of that church.
Endapo unataka kuwa mwanachama mtendaji mzuri, lazima wewe mwenyewe utamke ama ukiri mbele ya viongozi wako wa kanisa.
You can go to the office.
Unaweza kwenda ofisini kwa mchungaji Na umwambie mchungaji.
and tell the pastor. Of course, most of you now are being known.
Kwa bahati nzuri nyinyi wengi mnafahamika.
Some churches, they have forms where someone declares
kuna makanisa kuna watu wanatumia simu ambapo huwa wanatoa tamko lao katika na masharti ambayo wana.
even with the conditions Actually, some churches even have given members identity cards.
Aha, makanisa mengine wapo washirika wao vyeti.
So that's it.
Je, Yesu alisema nini?
If you confess me before these people,
ukinikiri mbele ya watu hawa, Nami nitakukiri mbele za Baba yangu.
I will also confess you before the angels. If you declare before the church that you are a member there,
ikiwa utatangaza mbele ya kanisa kwamba wewe ni mshirika pale,
the pastor also will declare openly that he knows you because he declared openly.
Na mchungaji naye atakutangaza Waziwazi, yani wazi kwamba wewe ni mshirika pale.
But if you came and hid in the congregation there.
Lakini ukaja tukajificha mle kwenye kusanyiko.
Every Sunday you have coming for 3 years, 4 years, 5 years.
Umekuja kwa miaka 4, 5.
You are hidden there.
Wewe umejificha tu mahali Na hatimaye jambo fulani baya limekutokea.
And one time a problem falls. Then you say, "I belong to Bishop Sumbe's church."
Hatimaye unasema, unajua mimi ni mshirika wa Bishop, wa Askofu Sumbe.
Then they call Bishop Sumbe.
Hatimaye Askofu Sumbe anaitwa.
"Do you know this person here?"
Je, unamfahamu huyu mtu?
He said, "No, I don't know him."
Anasema, ah, huyu mtu
"No, I've prayed there for 2 years."
Ati hapana mchungaji, nimekuwa pale kanisani kwa miaka 2.
Where were you?
Ulikuwa wapi?
So public declaration is so important.
Tangazo la wazi ni la muhimu sana.
Amen.
Amen.
We are talking of getting assimilated in this church.
Tunazungumza kuwa mtendaji aliye hai katika kanisa hili.
Number 7.
La saba.
If you are assimilated in that church,
ikiwa wewe ni mtendaji ama unataka kuwa mtendaji mzuri katika kanisa lile,
you should be having a role. You are playing a role or a position or a responsibility.
Lazima uwe na jukumu ambalo unalitekeleza pale.
Or you must be having a certain title.
Au ni vyema ukawa na jambo fulani pale.
Those are two things.
Haya ni mambo mawili.
You may not have a title, but you may have a role.
Unaweza kukosa cheo lakini una jukumu. Na wewe pia nataka kukubariki.
And you know what happened?
Na unajua nini kilichotokea?
He said, "Hey, Jesus, you have made a mistake."
Anasema, ah, Yesu umekosea.
No, I think the small one is for this one.
Hii ndogo nadhani ni ya huyu.
I'm the pastor.
Mimi ni mchungaji.
I think the other one is the one which is mine.
Hiyo kubwa ndio yangu.
He said, Christ said, "I know what I'm doing."
Yesu akasema, unafikiri mimi sijui ninachokifanya?
Actually, when you're in the church, when you're pastoring,
wakati ulipokuwa unachunga kanisa, Ulikuwa mjanja sana.
you were very, very cunning. You would come and command this old woman.
Wewe ulikuwa unakuja tu na kumwamuru huyu mwanamke.
Pangusa kiketi, pangusa.
Pangusa hiki kiti, pangusa.
And the woman could pangusa.
Na mwanamke yule angepangusa.
Then you just sit like a boss.
Alafu wewe ungekaa tu kama bosi.
So this woman did a lot of good job for you. If she never pangusa, you'd sit on the dirty chair.
Kwa hivyo huyu mwanamke alifanya kazi kubwa sana, kama asingepangusa kile kitu usingekaa.
So now deserves a very big gift of this one.
Kwa hivyo anastahili zawadi kubwa hii.
For you wanted to be a lord, take your gift.
Na wewe kwa sababu unataka kuwa bwana, basi chukua hii ndio zawadi yako.
Amen.
Kwa ya katikati ya wiki nyumba kwa nyumba.
You know, wherever you come there, those places, those churches are very important if you keep coming together before you come here on Sunday.
Yaani, zile shirika za mitaa ni muhimu sana kabla ya wewe kuja hapa kanisani.
If you can begin building those fellowships there,
endapo utakuwa mhudhuriaji mzuri katika vikundi vile vibaya,
you come and get involved in these small, small meetings.
Na unajihusisha katika mikusanyiko hii midogo midogo ya
ushers, nyumbani, those small, small meetings.
Mikutano hii midogo.
That's where you are going to grow from.
Hii ndio maeneo ya ukuaji wako.
Begin getting involved there.
Jihusishe katika.
You are getting integrated.
Unakuwa umeungamanishwa.
9.
9.
You must participate in a corporate church prayer meetings. A corporate church prayer meetings. If you are not similar.
Ni vyema ukajihusisha, ukajishirikisha katika mikutano ya maombi.
Yes. Is there fasting?
Je, kuna kipindi cha kufunga?
Is there overnight?
Je, kuna mkesha?
Is there any kind of intercession that is going on?
Je, kuna huduma yoyote ama shughuli yoyote inayoendelea?
Assimilated member, you know that is because the one supposed to be there to pray is not other people to pray. That member must be there.
Mshirika aliye hai sio mshirika wa kuombewa, ila ni mshirika anayehudhuria maombi na kuomba.
There are people.
Unajua kuna watu.
Actually, I will tell you a person who just blessed his pastor eating free bread and free milk.
Yaani kuna
A person who told the pastor that I will not be coming to church. I will be praying in the spirit, but I will be buying you milk and sugar while you pray for me.
Ili huyu jamaa anasema yeye kwamba sitakuja kanisani na wakati
You are the one praying for me.
Au, oh, pastor, mimi sitakuja kanisani, nitakuletea mkate na maziwa, la wewe ndio uniombee, lakini mimi nisije kwa sababu mimi ndio nitakupa mkate na maziwa.
In fact, that pastor enjoyed that milk for nothing, because if you don't, you are not there to pray by yourself. Whom do you want to pray for you?
Okay, endapo huji mwenyewe, wewe una haja gani ya kuombewa? Ni vyema na ukajihusisha katika zile injili ama huduma za kuwavua watu kwa Yesu.
That's also an assimilant.
Na hii nayo inakuonyesha uko hai.
Every, one time we shall talk about this.
Kama sisi viongozi, wakati fulani nitazungumzia hii.
Some people just They enjoy seeing the congregation, but without critically knowing who are here.
Kuna watu wanafurahia tu makusanyiko lakini hajui ni akina nani wa hapa.
So long as people have come and sat,
Maadamu tu watu wamekaa wamejaza viti, Wanajivuna tu na
they are proud. But statistics help so much.
Lakini kuchukua ile idadi ya kuwa na takwimu inasaidia sana.
So that you can know who are you leading.
Ili uweze kujua ni akina nani unaowaongoza.
So now this church, you will have a pen.
Na kanisa hili lazima liwe na kalamu.
And you are going to follow me.
Ambao wengine wote lazima mnifuate.
How they came to find out that they actually have very few committed members.
Tukamtukuze Maulana. Baba Mungu Jehova, ukae juu kati ya makerubi. Sante Mfalme, hakuna mwingine kama wewe. Mbingu ni kiti chako. Asante kwa sababu duniani mahali tumeketi sasa ni chini ambaye ni cha mguu wako. Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Hatujapata mwingine kama wewe Jehova. Umetenda maajabu Jehova, ulianza hekima uliopeana ili hili jengo lipate kusimama, ilikuwa ilitoka kwako. Sante Baba kwa sababu ya uwezo umetuwezesha tupate kusimama na kuketi ndani ya jengo hili, ili mvua ikinyesha, Yehova, tupate mahali ambaye ni ya kuepea mvua. Jua likionekana kama sasa, tumepata mahali pa kuweza kuepea jua. Utukuzwe milele, Bwana wa mabwana. Baba, ulifanya Yesu Kristo uliompatia hii ufunuo. Asante Baba kwa minajili yake. Tumefuata huu ufunuo kutoka nchi za mbali tukaja. Asante Baba kwa kumbariki kwa mtumishi wako Emmanuel. Baba, umbariki pamoja na wazao wake angali bado katika ulimwengu ili apate kuendelea. Bariki mtumishi wako Bishopu Elibariki Sumbe. Bwana wa Bwana, umtendee, maana tukitoka hapa tutasikia fununu za hekima zake zikiendelea ambao ulimpatia. Asante Jehova, ninaposimama jua likienda kutua kule. Asante Jehova, nimemwombea presidenti ya huu nchi ya Tanzania. Asante Baba, umbariki kwa hekima uliyompatia ili neno lako lipate kupenya na kuendelea, ambayo inajumuisha nchi nyingi. Asante Jehova kwa uwezo huo. Asante Baba kwa wote ambao ni watendaji wa serikali waliokuja humu Jehova, walitupatia, wamesema, umeyasikia, hawatarudi nyuma, watakuwa pamoja nasi katika utendaji wa kazi wako. Jehova, ni asante kwa kutamatisha huu sherehe ya leo. Asante kwa kuifanikisha. Wengine waliotoka Kenya, Mombasa na popote, na waliotoka humu nchini Tanzania, Baba, warudishe kwa njia ya amani, wapate kuinua jina lako milele. Nani kama wewe Baba, ambao kila wakati unakuja mbele yake? Asante Jehova kwa uwezo mkubwa.
Tutamshukuru Mungu na kumwombea rehema. Kama kuna mlango wote adui alipata, tutaomba rehema juu ya mtumishi mkuu wa Mungu hapa. Baadaye tutaamuru ile hali ya stroke au ya kupoza itoweke kabisa kabisa katika jina la Yesu. Ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunanyenyekea chini ya mkono wako, maana umesema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, wewe utatukweza kwa wakati wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupenda, tunakuabudu, tunanyenyekea chini ya mkono wako, mtumishi wako mbele za uso wako, tukisema wewe
Dada,